Labda watu wamelibuni tu, ni swala ambalo lina mashiko kabisa katika Uislamu na sisi tunalizungumza kwa hoja. Watusamma al-azim wa hiya mashru'a wa nafi'a, na inaitwa al-azima, maana yake ndio mtu ndio anaweka azma kabisa kwamba kufanya nini, ya kuweza kuondoa ule ubaya au uchafu ambao amefanyiwa. Aha. Haya, wa hiya mashru'a wa nafi'a, na ni kitu ambacho kisheria kipo kabisa na kina manufaa, kwa sababu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikiwa, takriban mtu anapopatwa na maradhi anatakiwa atafute suluhisho, atafute dawa, lakini katika njia ambazo zinafaa biidhnillah. Kwa lakini tujue kwamba haya yote haya yanafanya nini? Yanatengenea kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata hawa wachawi, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Mwenyezi Mungu anasema hata hawa wachawi, hawa watu wabaya, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawezi kumdhuru mtu wala hawezi kufanya uchawi wao ukasibu illa biidhnillah. Mungu anasema mpaka wanafanya yote kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, yani kwa maana wao hawana power. Kwa hivyo hata hiyo treatment au tuseme hiyo treatment, kwa maana kwamba hiyo dawa vile vile inafanyika biidhnillah, vile vile kwa power za Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinafanyika biidhnillah. Kwa hivyo mtu atasibiwa na magonjwa hayo au uchawi huo, na vile vile atapata shifa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema innahu laysa lahum sultanun illa innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu. Huyu ibilisi shetani ndo mkubwa, hana power, he has no authority kwa wale waumini waliokuwa wameamini kweli kweli. Kwa hivyo tunasema arruqya ash-shar'iyya, maana hichi ni kisomo cha kisheria ambayo kipo Kiislamu, na ni kinga na kinakuwa kinasibu biidhnillah idha kanat min alquran wal ad'iya as-sahiha, lakini sharti lazima hicho kisomo chenyewe kisiwe katika mambo mengine ambayo yanaandika tu makuhani au anaandika tu mtu kwa kupa tu kwambia soma hii. Lazima ufahamu nini hicho umeandikiwa, lazima kitokane na Qur'an hicho hiyo ruqya au wal ad'iya as-sahiha al-khaliya min ash-shirk wal istighathatu bi ghayri Allah, lazima itokane na dua. Nini nakusudia dua ambazo zimethibiti katika hadithi zipo. Mtume sallam aliomba, Allahumma anta shafi la shifaa illa shifauka shifaun la yughadiru saqama idhhib al-ba'sa ishfi anta shafi. Zipo zile dua al-ma'thura kutoka kwenye Qur'ani, kama ruqya mtu anafanya, wanunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Mwenyezi Mungu anasema tumeitengeneza Qur'an, tumeiteremsha Qur'ani ma huwa shifaa'un, ambayo ni nini? Ni ponyo au ni dawa lilmu'minin na rahma. Kwa hivyo si kitu ambacho mtu anaweza labda akakifanya tu kwa kufanya nyuradi za kubuni buni au maneno ambayo mtu labda anafanya kwa power za kiumbe fulani au kwa power za jini fulani au kwa mambo yanakuwa hayafai katika Uislamu. Vile vile anasema Sheikh, ruqyatu shar'iyya ma'murun biha min an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Fa an Aisha radhiyallahu anha qalat, vile vile ni ruqya, yani mtu kujikinga ni kitu ambacho kimeamrishwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kupitia Bibi Aisha mama yetu anasema qalat amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an astarqiya min al-ain. Mtume anasema ameniamrisha, Bibi Aisha anasema ameniamrisha nifanye nijikinge kutokana na kijicho, hasad, ain, mambo haya hapo makubwa sana. Kwa hivyo kaamrishwa. Wa anha aidan anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dakhala alaiha wa imra'atun tualijuha au turqiha faqal. Mtume sallam siku moja aliingia Sayyidina Bibi Aisha, Sayyida Aisha alikuwa kuna mgonjwa hapa anabidi amtibu, kaja na matatizo anataka dawa. Kwa hivyo Mtume sallam alipomuona akamwambia alijiha bikitabillah, basi mtibu kwa kupitia nini? Kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba kina power ya kutibu. Na hapa tunazungumza kwamba mtu asije kaumwa na kansa au kaumwa na maradhi mengine ya kawaida ambayo ikabidi asiende hospitali akisema la, Qur'an haijasema kwamba watu wasiende hospital waka seek for further treatment. La, tunazungumza kwamba kuna maradhi ambayo hata ukienda hospitali hawayaoni wala hawajui, kwa sababu amradhu alqulub, yani maradhi ya nyoyo, mtu anauma hasad, hikd, choyo, kusibiwa, kuchwa vitu katika mwili wake, hivi vitu ambavyo hata ukienda kwa hakika hospitali inakuwa ni shida wao kuweza kufanya nini, kuweza kuvigundua. Lakini kama maradhi ya kawaida ambayo yapo yanaendelea vipimo, unachukuliwa temperature yako, unachukuliwa heartbeat zako au pulse, unatizama vipi sasa hivi mapigo ya moyo, unatizama body temperature yako, unatizama mambo mengi, choo mtu anatizama na vitu vingine. Inabidi lazima mtu afate hiyo treatment ambayo imewekwa kisheria. Kwa hivyo kuna masharti vile vile ambayo maulama vile vile wameweka kama tulivyozungumza, kwa sababu unaweza ukaenda mtu sehemu nyingine, lakini ikawa kule unakokwenda unataka kama tulivyozungumza, mtu anataka dawa lakini anapata mashaka. Ya kwanza ambazo miongoni mwa masharti ambazo zimewekwa ruqya sharia, aham hadhihi shurut an takuna khaliyatan min ash-shirk. Tunazungumza kuna watu wanaingizwa katika mambo ambayo wanaambiwa chinjie mizimu, wanaambiwa weke vyakula fulani, anaambiwa siku fulani usifanye kitu fulani ili ufanikiwe, ufanye hivi. Kwa hivyo iwe khaliyatan min ash-shirk, iwe mbali ruqya hii, na lazima umjue huyu ni mganga kwa maana tabibu au ni mtu ambaye anafanya mambo ya kichawi kabla hujaenda. Kwa hivyo mtu lazima awe very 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 careful. An takuna al-kalam an takuna ar-ruqya bi kalami Allah ta'ala au bi asma'ihi wa sifatihi, yani kwamba mtu atumie ile ruqya kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa maana nini? Ni hiyo Qur'ani au kwa majina yake, kwa nasaluka ya Allah ya Rahim ya Rahman ya, au kwa sifa zake Mwenyezi Mungu, hiyo inafaa, lakini sio kwa kutumia mambo ambayo hayapo katika sheria. An takuna au an takuna bil lisani al-arabi au bima yu'rafu ma'nahu min ghairi. Mara nyingi inatakiwa ni ruqya iwe kwa lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu kwa sababu Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu na dua na adhkari zipo kwa lugha ya Kiarabu, au iwe vipi, au mimma au bima yu'rafu ma'nahu min ghairi, au isije kuwepo kwa sio kwa Kiarabu, labda mtu hajui, anaweza akasema tu ewe mwenye nguvu, lakini kwa maana ambayo iko karibu na ile lugha ya Kiarabu, sio kwa mtu kwa maana ya kubuni mambo yake, labda kwa baraka za mti huu, kwa baraka za sijui za jini huyu, kwa kutumia sijui kiumbe. Haya mambo yatakuwa takriban hayafai. Nyingine, mtu anatakiwa kabla hajaenda au kabla hajajifanyia, anatakiwa itakidi an ya'taqida anna ar-ruqyata la tu'athiru bidhatiha bal bidhati Allah, kwamba hii ruqya sio yenye kuponyesha isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mwenye kuponyesha. Yaani mtu asije kwenda kwa mtu akamwambia shekhe, bwana nimekuja, au bwana fulani tabibu fulani nimekuja hapa, wewe bwana nasikia ndo mwenye kuponyesha, na mtu akamwambia bwana mimi hasa ndo mwenye kuponyesha, sio na wasiwasi, ukija hapa maradhi lazima yatatatuka. La, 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 lazima tufahamu kwamba anayeponyesha ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha maridtu fahuwa yashfi, Mwenyezi Mungu anasema, anaomba Sayyidina Muhammad atufundishe kwamba anapoumwa fahuwa yashfin, Allah pekee yake ndio Mwenyezi Mungu mwenye kutoa shifa. Kwa hivyo ruqya yenyewe iko vipi? Tutaingia, lakini kabla ya hapo kuna vile vile kuna dondoo ambazo mbili tatu tutakujia. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alijitibu vipi aliposibiwa? Hapa kuna hadithi ya Sayyidina Aisha, anasema ana Aisha radhiallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yunaffithu ala nafsihi fi almarad alladhi mata fihi bilmuawwidhat. Mtume tulizungumza kwamba kuna ikhtilafu, lakini kauli iliyokuwa kubwa ni kwamba mata masmuman, kwamba alikufa kwa mujibu wa sumu ambayo alitiliwa, ilimpelekea baadaye afariki. Kuna wengine wanasema la, ilikuwa sio kinyume na hicho, lakini ala kulli hali imethibiti kwenye Qur'ani kwamba Mtume sallam alisibiwa na huu uchawi ambao walimfanyia, na akaambiwa aende sehemu fulani, katika kisima fulani, akaambiwa akavunja ile mitungi, na ndio maana neno nafath maana kupuliza, kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad. Nafatha maana na shari wale wenye kufunga au kupuliza katika mafundo, wanapuliza alafu wanapiga fundo, kwa maana wanakutai mtu anamfunga. Kwa hivyo akaambiwa aende akafungua yale mafundo na avunje ile mitungi yao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini? Alikuwa akijipulizia, kana yanfuthu ala nafsihi, alikuwa akijipulizia, anasoma ruqya alafu anajipulizia kwa nafsi yake katika ugonjwa ambao alifia, kwa maana ule ugonjwa ambao ulimsibu. Falamma thaqila kuntu anfuthu alayhi bihinna, alipokuwa sasa naona uzito tena ugonjwa ushakuwa mkubwa, thakula, kwa maana ushakuwa tena mzito, hawezi sasa hivi. Basi Sayyidina Bibi Aisha anasema kwamba yeye alikuwa akimsomea, kuntu anfuthu ala, alafu nikimpulizia bihinna, kwa kutumia hizo muawidhat, yani zile kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, kul huwallahu ahad, zile ndio alikuwa akimsomea alafu akimpulizia. Wa amsahu biyadi nafsihi libarakatiha, alafu nilikuwa nikichukua mkono wangu, mkono wake Mtume sallam nikimpangusia kwa kupata baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba yeye alikuwa akimtibu alipokuwa Mtume, Alikuwa pale tena hajiwezi. Nyingine an Aisha radhiyallahu anha, na hii hadithi ni muttafaqun alayhi, kwa hivyo imekubaliana, yani muttafaqun alayhi, kwa hivyo ni hadithi yenye nguvu sana. Kutoka Bibi Aisha, kana anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yu'awwidhu ba'd ahlihi, Mtume sallallahu alikuwa akiwafanyia dawa baadhi ya watu wake, kwa maana akiwasomea zile isti'adha, yamsahu biyadihi alyumna wa yaqul, alikuwa akiwapangusia mkono wake wa kulia, akiwaambia huku akisema Allahumma rabban nasi, e Mwenyezi Mungu wewe ni Mola wa watu, idhhabil ba'sa, ondoa huu udhia, haya maradhi, ishfi anta shafi, ondoa haya maradhi, mponyeshe huyu, hakika wewe ni mwenye kuponya. La shifaa illa shifauk, hakuna mponyaji isipokuwa ni wewe. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuponya, wala hajasema mtume kwa pawa zangu au kwa pawa za nini, la. Mwenyezi Mungu anaelekea, mtume anaelekea direct kwa Mwenyezi Mungu, anasema ishfi anta shafi, mponyeshe huyu kiumbe, hakika wewe ni mponyaji. La shifaa illa shifauk, hakuna treatment yoyote, hakuna yote anaweza kumponyesha isipokuwa wewe. Shifaan la yughadiru sakama, ponyo ambalo haliwezi kushindwa au kurudisha maradhi yote. Hakuna maradhi yote ambayo akitaka Mwenyezi Mungu yaponye kwake yeye akamshinda. Kwa hivyo haya mambo ambayo yapo katika sheria haya tuchunge. Wa min al-umuri, sasa mtu akishakupata mambo gani sasa nitakuwafanya? Wa min al-umuri al-mutahassina lirraqi inda ruqyatihi lilmarid an yakuna ala isti'dadin nafsiyyin wa quwwati iradatihi wa quwwati irada au shakhsiyya wa an yakuna mutawaddi'an, wa an yakuna mutawaddi'an wa yadh'u yadahu ala ra'si al-marid. Haya, kwanza mtu kabla hajaanza, ima anajifanyia yeye mwenyewe au anamfanyia mtu, basi anatakuwa vipi? Kwanza amejiandaa kiroho. Kwa tunazungumza hapa, tunadili na hawa spirit ambao ni watu wabaya kabisa, ni viumbe wabaya ambao wanaweza kukuathiri, kama si wewe inakuwa ni familia yako. Lakini kwa hivyo mtu lazima afanye istidad, lazima ajiandae na vile vile atie udhu, halafu aweke mkono wake kwenye kichwa cha ule mgonjwa. Ndio ruqya ash-shar'iyya, sio kwenda kwa mganga. Mtu unaweza kujifanyia wewe mwenyewe, mtu anakuambia bwana, nimekuja, unakwenda kulipa sehemu fulani. Hatusemi kuna uharamu, basi kuna mtu anafungua clinic maalum inakuwa kazi yake, yeye anaambia majini, wewe ukienda tunakwambia umesibiwa na kitu fulani, inakuwa ni biashara. La, ruqya shar'iyya maana yake mtu anatakiwa baba awasomee watoto wake, mama awasomee watoto wake, auntie awasomee nephew zake na cousins. Yani tusomeane, tujikinge, ni kitu ambacho cha kawaida, kwa sababu hujui ukifungua mlango mtu yatakusibu nini. Haya, sanadhkuru huna jumla min arruqya allati yaqra'uha arraqi ala almusab. Hapo kwa hivyo kidogo tu kwamba ya zile sura au vile vile namna. Kwanza mtu anaanza vile anapotaka kujikinga au kumkinga mtu. Kwanza qira'atul Fatiha. Kwa hivyo mtu anasoma suratul Fatiha ni very very powerful, ndio inaitwa Ummul Quran, ndio mama wa Quran, au inaitwa Fatihatul Kitab, ndio the opener of the Quran. Ndio maana kuna mantiki kubwa kwa nini kwenye sala sisi tunaanza suratul Fatiha, sura kubwa na sura nzito kabisa, na ina excellencies, kwa maana ina etiquette, ina benefit, ina benefit nyingi kwa mtu ambaye ni wikaya, ni kinga. Ndio kama tunazungumza mtu kasibiwa kanini, inaondosha ugomvi, inaondosha majanga, naongeza riziki. Suratul Fatiha. Kwa hivyo naisome from the beginning to the end, sio kama wao wanavyofanya wale wachawi wanakuwa wanaanza kinyume nyuma, wanakuwa wanafanya. Sisi tunasoma vizuri, unaisoma na ina idadi yake inatakiwa isome Suratu Al-Fatiha. Baada ya hapo qira'atu ba'd al-ayat min surati Al-Baqara. Alafu unaanza na suratu Al-Baqara, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aya za mwanzo zile nne, alafu unakwenda Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, all the way Ayatul Kursi, lillahi ma fi samawati wal ard, Ayatul Kursi. Halafu unakwenda katika suratu Al Imran. Hizi zote ni arruqya ash-shar'iyya. Suratu Al Imran from shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim qul illahumma fatir al-mulk. Nakwenda alafu suratu Al-A'raf, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha ila akhir al-aya. Suratu Yunus nakuja وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. Kwanza tunaanza na zile aya za Azamatillah, kuonyesha ule utukufu wa Mwenyezi Mungu na power yake. Halafu sasa unakuja katika aya ambazo yani inaeleza vipi Mwenyezi Mungu kaweza kuumba usiku na mchana, na kwa hivyo haya kunini kubatilisha uchawi ni kitu cha kawaida. Halafu sasa unakuja katika zile aya specific zinaonyesha kwamba kisa cha Saidina Musa, vipi Mwenyezi Mungu aliweza kufanya nini kubatilisha ule uchawi, eh? Kwa hivyo hapa wauhaina ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a alhaq wa batala ma kanu ya'malun, fawaqa'a alhaq wa batala ma kanu ya'malun. Hizi aya unazikariri. Mwenyezi Mungu anasema baada ya wale uchawi kuja na jopo lao pale wakafanya uchawi wao, fawaqa'a alhaq wa batala ma kanu ya'malun, basi Mwenyezi Mungu anasema haki ikatendeka pale na batili ikafanya nini? Ikapingwa pale. Kwa maana wakuja na uchawi, Mwenyezi Mungu kaleta dawa yake kumwambia Saidina Musa atupe fimbo yake ili uchawi ubatilike, kwamba ni kitu ambacho kinaweza kubatilika. Alafu baada ya Suratul Isra aya ziko nyingi, eh? Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Suratu Al-Isra. Alafu nakuja Suratu Taha, vile vile kisa cha Saidina Musa. Qur'ani ipo na aya zipo zote, hatuwezi kuzimaliza zote. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Kisa cha Saidina Musa vile na Saidina Firaun alimwambia utarusha wewe fimbo au turushe sisi. Kisa kinakwenda Suratul Mu'minun. Fataala Allahu malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Aya za mwisho, man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Alafu aya mwisho namalizia Suratu Saffat, was-saffati saffan fazzajirati zajra. Aya za mwanzo zile. Kwa hivyo Suratu Rahman tunakuja Suratu Al-Hashr, aya za mwisho kutaja majina ya Mwenyezi Mungu, wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahadati huwa ar-rahmanur rahim, mpaka mwisho wa sura. Halafu tena Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, mpaka unamaliza Suratu Al-Qalam. Halafu unamaliza na Kisaru Suwar au al-Mu'awwidhat kwa kwanza na Suratul Jinn, sura nimesahau, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Alafu Suratul Kafirun, Suratul Ikhlas, Suratu Al-Falaq na Suratu An-Nas. Ukimaliza sasa hapo, alafu nakuja na dua. Hizi na dua ni nzuri mtu kuzi actually kuzitafsiri na mtu akazifahamu. Amma min as-sunnah fa qira'atu al-atiya: Allahumma rabban nas mudhhib al-ba's ishfi anta ash-shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa'un la yughadiru saqama. Hizi ni dua ambazo maathura Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisoma. Bismillah.